Mkenya Marekani.
Now, ladies and gentlemen, the moment is here with us. I'm gonna invite Coach Arnold in the show. Coach Arnold in the wapi makofi, drum rolls tafadhali. Ladies and gentlemen, put your hands together for Coach Arnold. Yeah, bro. What's up, bro?
Ah, daddy, hii introduction hii ni ya millennium.
Ni ya 2021.
Thanks, thanks, thanks. Eh?
Ni ya 2021.
Ya 2021. Unanisikia mzuri?
Yeah, nakusikia poa kabisa.
Oh, very nice, very nice, very nice. So, thanks for having me.
Yeah. Hebu unaweza move katikati ya nini? Katikati ya kamera kidogo ukue kwa space ya katikati, yeah.
Yeah.
Yeah, namna that, namna that.
Napenda kukaa kwa kona kidogo ndio ninakuanga na partner in crime hapa, unamuona?
Oh, what does he say, by the way?
For things to change, you have to change. For things to get better, you have to get better. For things to improve, you have to improve. When you grow in life, everything grows for you.
Wow. We need to write that down, man. We need to write that down. That's heavy stuff. Eh. I have to write that down, man. Wow. Kuna vile audio yako inatetemeka tetemeka, sijui ni kwa nini.
Yeah. What about now?
You're steady now.
Okay.
Ladies and gentlemen, tuambie kama unatupata loud and clear. If there is reception wherever you are, please let us know because we want you to get us in the clearest way possible. So tafadhali, tafadhali, kama unatupata loud and clear, tutakuwa na big up watu hapa wengi kadhaa ambao wameingia.
Yeah.
Naona watu ni wengi sana wanasema tuned in. Suzy Blessed anasema tuned in as we fix out this mic. Mic thing is bringing kasheshe kasheshe kidogo. Suzy Blessed anasema tuned in. Alafu DS wa Stanford tuned in, tuned in. Nakwambia everybody is here, nakwambia Margaret Wanjiku anasema tuned in, tuned in. Miriam Barbara anasema tuned in. Thank you so much. Thank you so much, Miriam Barbara. Aha. Anwa Nekopsi anasema, Nekolepsi anasema tuned in, tuned in. Ladies and gentlemen, keep sharing, keep sharing as we bro, unanisikia? Unanisikia poa?
Yeah. Yeah, nakusikia perfect.
Ah, safi safi.
Yeah, lakini nasikia kuna mchele kidogo.
Yeah, kuna something inafanya tiki tiki tiki, sijui ni nini hiyo, by the way.
Yeah, kuna mchele kidogo, but tutaendelea tu. I think it is coming ikipotea, it is coming ikipotea.
Yeah. Coming going, coming going. So bro, tuambie kwanza, introduce yourself. Who are you? What's your name? Nini nini, unafanya nini?
So me, my name is Arnold Kamau. Juzi I have someone who told me you must be a Kamau kulingana na vile una coach watu, you definitely must be a Kamau. Lakini sio biashara peke yake. And currently residing in United States and been here for about 8 years now.
Wow, amazing, amazing. So Marekani, unajua pia hii ni Mkenya Marekani, watu wanaweza taka kujua ulikam Marekani kiaje, how did you find it here before we go?
Yeah, I've been So actually, in case of anything, audience akiwa na swali yote, you can definitely ask. But to answer you, I was brought here by my mom. Yeah, I was brought here by my mom, who has been here since 2000, since 2009. Alikuja hapa kama immigrant mwingine yoyote, aka apply mapepa, Mapepa zikakuja, so sikukuja hapa mpaka nikiwa 18 because there was custody matters.
Yeah.
Na one thing about me coaching people is I like being authentic, so sitaki kuonyesha watu maisha hakuna.
Yeah.
So there was some custody case battles nyumbani. I couldn't come immediately. So since 2009 I was separated na my mom for about 5 years.
Wow.
So after form 4 ndio nilikuja.
Wow.
Yeah.
So, how was that period of life, of time, man? As you are keeping up yourselves?
Period ya kukua nyumbani without mom, eh?
Yeah.
I can say I'm grateful for that period because ndio imenifikisha mahali niko sahi, at a point of which I am helping people, because sometimes it is much more easier to be on the light if you've always been on the light, but ukiwa mahali kuna giza, na giza yangu nikisema hivyo ninamaanisha separated parents.
Yeah.
Moja, wote wako na pesa, moja na kutumia dollars, huyu mwingine unapata Kenya shillings. So that is where my weight escalated na nikakuja kuibadilisha. So if it was not for that moment nikuwe na setback ya kusema I need to get in shape, I would not be coaching people today.
Yeah.
By the way, I've coached more than probably 500 Kenyans.
Yeah.
Nilikuwa kwa profile yako and I could see some familiar faces. So I've helped some people and a really large group. And as years zinaendelea kukuja, I guess pia an exposure and things like this, thanks to you, helping and tapping more into Kenyans na really kusaidia watu, because weight sio chakula peke yake, weight ni issues.
Yeah.
Unaona kai yangu ilikuwa issues ya wazazi, pesa ndio inakuja pande zote, so tunakunywa, tunafanya hizi vitu zote and yeah.
So unasema weight ili come through, ulikuwa cause ulikuwa hiyo time ulikuwa peke yako, umeji engage kwa vitu si healthy.
Yeah. Weight ilikuja during that time, yeah.
Yeah. Well, and having weight ukiwa young, unajua kuna hiyo tendency ya young people kuchekelea mse amenona na vitu kama hizo. How did you cope with that?
In fact, to tell you, wanasema to tell you the naked truth, what really snapped na ikafanya ni lose weight,
Yeah.
nilikuwa Mombasa, what here we would call a vacation.
Yeah.
Nilikuwa Mombasa. So vile nilikuwa Mombasa, nilikuwa hoteli moja inaitwa Voyager, iko Mombasa. So they took a picture of me. Niliambia, because my mom was not in the picture, kumbuka yuko US. So nataka kuona kama nitapata hiyo before and after tukiongea. So nikiwa Voyager na I told my aunt, "Hebu nipige picha." Sasa ile nilipiga picha, niliangalia hivi, nilisema, "Sasa ni kama ninakaa hivi, nani atanioa?"
Yeah.
Nani atakubali? So kulikuwa pia na a lot of discrimination nikiwa na weight, watu wanakuchunanga chunanga huku kwa chest wakisema uko na man boobs nikiwa shule, so a lot of bullying na vitu kama hizo. So vile niliona hiyo picha, in fact, what the first thing that came into my mind, unajua mi coach watu, and sometimes when I'm coaching people, mtu anataka ku lose weight because daktari amemwambia, "Usipo lose weight by next doctor's visit in 3 months, nitakuweka kwa dawa ya diabetes." So mimi ile kitu ilifanya ni decide nataka ku change lifestyle yangu is I thought to myself, I am so young, nikiendelea hivi, because already nilikuwa nachekelewa na people playing with me with my weight nini.
Wow.
Yani ni ile mko boarding school, hata ukienda Shower unaenda kama umevaa t-shirt, hauwezi funga towel tu uingie shower kama vijana wengine, you know?
Yeah. Wow. Yeah.
Yeah, so it was a tricky one. Yeah.
So yeah, upande wa kuingia shape ulianza kuanza shape, kuingia shape ukiwa States already, right?
Yeah. So here is where things really, nilikuwa na period of like 6 months back home in Kenya. I had already tried, I was actually working on kulose, but I was doing things very wrong.
Yeah.
Eh? Very, very, very wrong. So when I came here, ndio nika understand importance ya kufanya things the right way, which are things we are going to talk about as to why people lose weight.
Yeah.
Title ya leo ilikuwa "How to lose weight and not gain it back", lakini tutaongea in details watu who lose weight wana gain back kwa nini.
Aha.
So there's a strategy, there's a strategy ulose na isirudi.
Wow.
Yeah, because kama una strategy utarudi.
Yeah. Wow. So ningependa mpenzi mtazamaji, wherever you are, let us know what you do to lose weight and not gaining back, because here we are sharing experiences and everybody is a teacher, but we'll be having some knowledge here from Coach Arnold akituambia yeye alifanya nini, na because his life coach career, he kaa chonjo, tag people, share, so that we may have this knowledge, because knowledge is power. Knowledge is power. So, coach,
Yeah.
what are these methods of first of all losing weight?
What are these methods of losing weight? Vile kwanza umesema, I would like watu labda wakicomment waseme ni nini wamefanya or what people think, perspective ya ku lose weight and people what they do, then I can also have a better understanding as I communicate these things na niaje tunaweza saidia watu wengine even more.
Yeah. Yeah.
But
Yeah.
when you say, sijakupata vizuri, swali yako iko clear. What do you mean by what are these methods of umesema nini? Sikusikia vizuri hapo.
Oh, I was asking like to start losing weight, what do people do first? Like, I think first of all, your mentality has to focus first. Ndio uweze.
Oh, okay. What I would say, na niko na group chat WhatsApp ya ka 500 Kenyans and kitu moja, one big mistake naonanga a lot of Kenyans wakifanya ni not eating.
Yeah. Yeah.
Eh? Not eating. So people come with the notion na kula sana ndio maana na gain weight.
Yeah.
So concept ni niache kukula ndio ni lose weight.
Yeah.
But it doesn't work because by the time umegain weight, kuna kitu kwa mwili inaitwa metabolism, eh? Metabolism nayo ni rate at which chakula inakuwa digested.
Yeah.
Ni kama turbine, ni kama ile turbine inazunguka, kuimwagilia oil ndio izunguke more softly. Hiyo ndio metabolism.
Yeah.
So not eating ni kutomwagilia oil.
Yeah.
Okay, so watu wakianza ku lose weight, one big thing I can say ninaonanga kwanza na Wakenya wengi ni "Hello coach, nataka ku lose 20 pounds ama nataka ku lose 20 kg, na imagine mimi sikulangi hata."
Yeah.
Eh?
Hey,
Mimi sikulangi hata.
Yeah.
Akifikiria, akisema mimi sikulangi hata, ndio ananiambia yani mimi sijui weight inakuja wapi juu ukulangi, lakini shida ni hapo kutokula.
Yeah. So unasema weight mobile tangu na kutokula, ati unasema una fast.
Sindio? Yeah, kusema una fast ni blunder, big mistake.
Yeah.
Yeah, big, big mistake.
And wacha ni elaborate kitu. Unaweza fast to lose weight.
Yeah.
Kuna watu wako kwa hii comment, kwa hii conversation, wanaweza sema, "Coach, mi fast na nime lose weight," but umefast na ume lose weight by accident.
Yeah.
Okay, unaweza pata result by accident. Unaweza ingiza wrong key kwa wrong lock ifungue, lakini haikufunguka because ulikuwa umeplan ifungue hiyo mlango, ni ilifunguka because ile kibahati mbaya tu, it happened for you.
Yeah. Yeah.
Okay? So wale watu fast na wanasema fasting works for me, ni fasting ina work for you by accident, because mwili zetu sisi wote binadamu
Yeah.
ziko na mashini. I'm not saying fasting at all ni kitu wrong, because kuna fasting for religious purposes, lakini hata Ndingi Mwana a'Nzeki, hata Pope, hakuna mtu fast 6 months.
Yeah. Hiyo haiwezekani, bro.
Yeah, hata Biblia sidhani kuna mahali Yesu fast 6 months. So fasting ni mzuri, fasting ni mzuri for a certain period of time, then it becomes not good for mwili because haumwagi oil kwa mashini, na kama mashini haiwezi zunguka vizuri, damu haiwezi kuwa safi. Unaona mtu anaenda kwa choo kupee, pee iko yellow
Yeah.
because yeah, pee inafaa kuwa colorless, by the way.
Wow.
So mtu yote akienda pee na pee iko yellow, ama unasikianga watu wanaenda mi nimeona Mkenya anaenda choo once every week na watu hata ufikiria ni normal, ama once every 3 days, ama once every, which people need to go at least every day, twice.
Yeah.
In fact, the more unaenda, the more healthier you are. So anyway, to answer you, mistake number one I can say watu hufanya ni kusema sikuli ama sikulangi, sijui weight inatoka wapi.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Wow. Kuna unspecified anasema hiyo comment hapo, I think unaweza soma ndio umrespondie because sasa wewe ndio mwenyeji wa hii mambo. I think beside losing weight, we should strive for a healthy lifestyle. And then from my experience, the motive behind losing weight is key. Why do we want to lose weight? To know, to show off, to please someone, blah, blah, blah. So unaweza respond kwa hiyo?
Yeah, nakubaliana based from my experience, motive behind losing weight is key. Yeah, and what ninaweza sema about, by the way, huyu ni nani? I am specified. What I can say is true. Why? Yeah? Mi husema kwa life, kama kuna mtu yote ananifollow ama amekuwa akinifollow for a while, siongeangi juu ya weight loss peke yake, mi huongea juu ya mindset pia. Okay?
Yeah.
So I do two lives every day. Moja nafanya na asubuhi by 9 a.m. nafanya live moja ya American time, Eastern time, naongea about mindset, and then afternoon 1 p.m.
Yeah.
lunchtime, watu wakikula, naongea about nutrition na weight loss na weight gain na building muscle and all that. Lakini nikiongea about mindset asubuhi, mi husema why.
Yeah.
Na when I was in this dark place kwa maisha yangu, between my parents, ndio nilikutana na huyu jamaa anaitwa Jim Rohn. Alikufa, but he is a philosopher, a really great one.
Yeah.
Kama unasikianga ma stress zimekupiga vibaya sana, I always tell people asubuhi lazima udig into levels of mental growth. So what I can say ni new year resolutions za watu Januari hata they say more than 70% of people who put weight management goals za kuanza new year new me, more than 70% hawamalizangi. But hawamalizangi because haifanyi kazi. Maybe someone got on a very legit program, Alinunua vitu pesa mingi ama alinunua foods pesa mingi, but ile kitu ikufanya kazi ni Kenya I am specified anasema motive ya ku lose weight ni key, na motive ya ku lose weight iko based of mindset. Sasa I am specified anasema mtu ana lose weight ndio aende aoneshane, ama mtu ana lose weight ndio aonyeshe ex boyfriend that mi niko msexy, wewe kuna kitu, wewe uko na kitambi bado, mi siku hizi niko sawa na nitatafuta mwingine. So things get better, lazima uget better, na ndio which I really stand with. So I am specified, thank you so much for that. Rule number one ya kumaliza kitumbo anything ni mindset.
Alafu
Bila mindset hakuna motive. So that was a very key point. Yeah.
Nikiangalia point ya specified hapa anasema, why do you want to lose weight? So inamaanisha why should someone want to lose weight? Hebu unaweza mwambia watu the benefits of losing weight.
So overall health ni important, na most of the time ukiangalia mara mingi watu wengi hutaka ku lose weight ni labda mtu mwenye ana strive. Hata ukienda gym, mi huenda workout like 5 o'clock in the morning, 5 o'clock, 5 o'clock in the morning. Intermittent fasting, I will touch on that time specified, asanti. So nikienda gym 5 o'clock in the morning, watu rika yangu I can count. Hii rika yetu within under 30 kidogo ama over 30 kidogo inakuanga mostly watu wenye like wako 40s, so crowd ni different asubuhi like 5 a.m. So why do you want to lose weight? So saa ingine point ya mtu ya ku lose weight ni because haoni mbele, na ndio unasikianga mtu anasema, unashasikia mtu akisema life inaanza 40 ama life begins at 40. Unaona mtu amefika 40 years ndio anaanza sasa kufikiria like, I need to take care of my health, juu sasa anaona promise, sitaki kushikwa labda na diabetes, sitaki kushikwa na, lakini hii ni long game, ni long stretch. Ukiangalia kitu kama diabetes haikushiki na mwaka moja, miaka 2. Ni tabia unafanya over a long period of time inafanya unini hivyo. So saa ingine watu hawana haraka. Young people, we are chilling, we are cooling, tunakunywa Hennessy, tunafanya hizi vitu zote, and we want to live the bougie best life because promise haiko clear. Price iko easy to pay kama promise haiko clear, but the promise is a little bit more clear when you're 40. Ama promise ingine iko clear, daktari akikwambia, "Boss, dawa ya diabetes ama dawa ya blood pressure." So motive ya watu haiko clear, and that is why people mess around with their health. Ukiangalia mtu anavuta hookah at 20, akiambiwa, angeonyeshwa lungs zake fast forwarded in life in 30 years, aone hiyo video, labda angevuta hiyo hookah. Lakini hakuna kitu, hakuna technology, hakuna kitu ya kuonyesha hiyo promise sahi. So why do I have to pay the price? I can just mess around, I don't care. Alafu tunalipa price when it's too late.
Wow. Paying the price when it's too late.
Yeah.
Ah, kuna jamaa mwingine hapa anaitwa Laban.
Laban ni best yangu sana.
Oh, wow. Hebu msomee hiyo comment yake ndio mpige shout out.
Laban, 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 wazi, wazi, wazi. Laban amesema, "I am in the nutrition program too and now fitness coach, and my motive of losing weight is to live a healthy lifestyle, change my mindset and build my confidence. Thanks, Coach Arnold." Yeah. Laban ako Seattle na tulikutana pia yeye, tulikutana naye pia Facebook, na sasa Ana influence watu wengi sana. So usually na ni hivyo, kutoa tu watu in a dark place na most of the time, and what na believe mimi nafanya ni kitu personalized, eh? I do body transformation challenges every month throughout the year, ikuwe January, ikuwe siku ya Turkey, ikuwe Christmas, ikuwe New Year's, 12 months, 12 months around the year nafanya body transformation challenge, and ni kuconnect na watu individualized, ndio watu ndio ni get understanding, because kila kitu ni personal. Nimeona I am specified ameuliza mambo ya intermittent fasting. So there are people who do intermittent fasting. Kuna watu wanafikiria wasipokula, kuna watu wakulangi breakfast.
So intermittent fasting kwanza ni nini kwanza ndio watu wajue?
So Intermittent fasting ni kustay, mwili iko na kitu inaitwa, yeah, I am specified alisema, "Talk about fasting. What are your thoughts on intermittent fasting?" So intermittent fasting, first of all, ni kustay long periods of time, eh? Long periods bila kufeed metabolic block. Metabolic block ni kula every 3 hours. Sawa? So kusema nikiamka 9 nakula tena 12. Sawa? Na watu wako diabetic wanakuanga kwa metabolic block because diabetes ni insulin haiwezi, haina balance kwa mwili, okay? Mwili ina kitu inaitwa, sijui kama ni okay kudig into this, I think kitu ni valuable for people, but mwili iko na kitu inaitwa blood sugar level, eh? Na blood sugar level iko kama tuseme hii pen inafaa kuwa constant throughout the entire day, sawa? Na insulin ndo regulate. So ukisikia mtu mwenye anapewa insulin ama mtu mwenye ako na diabetes ni ama mtu ameambiwa ako pre-diabetic, kama daktari amemwambia nitakuingiza kwa, kuna ile dawa watu hupewa inaitwa metformin. Metformin ni before udungwe nini ya diabetes, na metformin ni kujaribu kuona kama ukikuwa na adabu hii itarudi hivi constant, but diabetes ikikuja ni inaenda hivi ama inaenda hivi, okay? So ndio ikuwe na balance, blood sugar levels zikuwe constant. So what happens ni metabolic block ni ya kukusaidia ku keep within ranges every 3 hours. Kumaanisha advice yangu number one ya mtu anataka ku lose weight ni ku practice small portions every few hours, eh? Every few hours. How to lose weight and not gain it back? Lazima ujue information first. You have to know information. Hiyo ndio rule number one. Kama una information, you are always going to gain it back. Kama una information.
Wow.
Okay? Kama una information, mtu yote anasikia, naona hapa tuko more than 15, tuko 17 sahii. So mtu yote ana information, always utakuwa una gain back because lack of information. Mi siko mkubwa kwa Biblia, hata Mungu anasema watu wangu wataangamia kwa sababu hawana maarifa.
Because of lack of knowledge.
They don't have information, so they will perish. Right? So the whole point ni kukula every 2 to 3 hours ndio ufuel hii metabolic block, ndio blood sugar isiende juu na isiende chini, usipate diabetes. So intermittent fasting ni disrespecting metabolic block and staying a long period of time without eating every 2 to 3 hours. There is nothing wrong with intermittent fasting, but my thoughts on intermittent fasting, sio lifestyle. Kama unaishi Kenya, ukienda vacation Mexico, hauwezi sema nafanya intermittent fasting, but you can try and eat garbage every 2 to 3 hours. Naona?
Information. So I don't think it is wrong. I don't think it does not work. It can work for some, depending on body type na goal ya mtu. But it also depends on one thing: ina promote lifestyle ama promote lifestyle. Leo tumekuja kuongea how to gain weight and not bring it back. Ukifanya hii intermittent fasting, if you are 30, are you going to do it until you're 75? And if you stop, you are going to gain the weight back, which is against what we are trying to promote today. So information, yes, it can work. Yes, it might not work, depending on the person. But the tip is, it is not a lifestyle. Unajua Wakenya wengi wakiniongelesha mambo ya weight, kitu ya kwanza wananiambianga ni, "Coach, I need to do something that is sustainable." Unaona? Does it work? Probably, depending on the body, sometimes for some people.
Not all the times.
But is it sustainable? The answer is
No.
no. Yeah, sio sustainable.
So utaadvise mtu aje hapo akitaka kujua what are the sustainable ways of how to do it?
So try and fuel every 2 to 3 hours, focusing on protein. Okay? Try and fuel every 2 to 3 hours, focusing on protein. And then try e metabolic block. Try history ya kufuel metabolic block 2 to 3 hours. Because you cannot sit down uni battle uniambie, "Coach, sifanyi intermittent fast, sisikii kenye unasema, sifanyi intermittent fasting," na haujawahi jaribu intermittent fasting. Mimi siwezi ongea juu ya intermittent fasting na sijaifanya intermittent fasting, so siwezi kuambia you stick to intermittent fasting if you have not tried fueling every 2 to 3 hours and fueling this metabolic block ndio uweze kupata results. Yeah, so what I can say is weigh your options first, and if you think intermittent fasting is best for you, then do that, as long as you can create a lifestyle. Yeah, if you lose the weight, you can't bring it back. Nilikuwa 2015, nilikuwa nime lose 15 pounds, lakini ilirudi. Me, I have lost 40 pounds since 2013 na sijairudisha hata moja back.
Wow.
Yeah.
Umekuwa intentional about losing and losing, not gaining.
Nimekuwa intentional about losing, maintaining and building muscle. Yeah, so intermittent fasting sijakataa. Don't go for the quick fix because angalia long stretch. My advice kwa mtu mwenye anataka kufanya intermittent fasting, yes, unaweza fanya intermittent fasting ulose 30 pounds, and then, na ndio tunachezanga game ya New Year resolution. Tuko Januari, tunaongea juu ya hii topic because there is a game that is being played for a long time that needs to stop. Nimefanya intermittent fasting, nime lose 20 pounds January, niligain over the holidays, nitafanya intermittent fasting tena. So why can't you borrow a concept like from Coach Arnold and lose weight like from 2014 mpaka 2020 and start in 2021 and lose completely over a period of 4 to 5 months and never bring that weight back again? Yeah, so that is what I would have to say about intermittent fasting. Sijui kama nimejibu.
Yeah, wacha utatuambia. Alafu labda kuna mtu resolution yake anataka kukua physically fit, but labda hakuli vizuri, hayuko committed to kufanya tizi. What can you tell them?
Okay. The only thing that requires being in the gym is building muscle. Okay, the only thing that requires kukua gym ni building muscle. Unaweza lose weight nyumbani, unaweza gain weight nyumbani.
Na corona imetufundisha kila mtu sasa amekuwa online trainer. So there's so much content. Mi na wewe tuko Instagram tunaonanga kuna so many people doing squats, kuna so many things umeambiwa sijui uinue faucet yako ya sink ya bafu itakusaidia kubuild bicep. There's so much information out there that mtu anaweza tumia ku build lean muscle without being in the gym. But mimi ni last advocate wa kuenda gym unataka ku lose weight, because kuenda gym kutaka ku lose weight ni more of an enhancer. Yeah, ni enhancer. Unaona, tuseme gari kama Subaru. Subaru is a fast car, lakini ikiwekwa ile turbo inaweza enda 230. So you lose weight in the kitchen, ukimaliza kutoa kilo kitchen, then unaweza enda kuenhance gym. And the thing I can say for anyone getting started, mtu yoyote mwenye ana get started na mwaka mpya, mambo mapya, new year resolution, lazima ni lose weight without bringing it back, ipoteze kitchen first. Ukipoteza kitchen first, then you can go and enhance results gym. So now sasa question inakuwa, how do you lose it kitchen, eh? Lazima ujue weight yako. Kuna mashini Amazon which I believe anyone can buy, hata wale wako Kenya wanasikiza. So kuna mashini inaitwa Smart Scale. Okay. Hapa America mtu yote anachukua notes anaweza andika. Kuna mashini hapa inaitwa Smart Scale, inauzwa Amazon. I've helped so many people with it. In fact, watu wako kwa diet program na nutrition program zangu, if they perform vile nataka wa perform, mi wanunulia. So kuna mashini Amazon inaitwa Smart Scale, na hii mashini inaangalianga, because there is more into just results more than weight loss, eh? Kuna body fat. So mashini, so weight, lazima ujue kuna weight, lazima ujue kuna body fat, lazima ujue kuna weight kwa mafupa, lazima ujue kuna muscle mass, na lazima ujue kuna visceral fat, na lazima ujue kuna water weight. Okay? So uko na swali, by the way, before tuendelee?
Ah, let me see, let me see, let me see who is joining in. Who is joining in? Ah, Chris Mirori anasema, "Good job, fellas." Let me big up some people here because kuna watu wengi wameingia hapa hivi, ni noma sana. Jamie anasema, "Hey, wow. Eh?
Jamie Jamie.
Umemulikwa hapa.
So
Liz Kinuthia anasema following. So maybe kuna mtu anaweza taka kujua how to join your group so that keep up, kama anataka kuendelea ku lose weight without gaining it back. How can they join your platform ama your group?
Well, niko na online questionnaire iko kwa Facebook bio. Niko na the same questionnaire iko kwa Instagram bio. Direct message pia, I think hiyo ndio the fastest.
So what are your names on Instagram, by the way? Ni Coach 2 Arnold?
Yeah, no, my name's on Instagram ni Arnold 254 feet.
Ah, okay.
Yeah. Jina Instagram ni Arnold 254 254 feet. Yeah. Yeah, but kama ndamaliza kenye nilikuwa nataka kusema, weight management, kuna more than just weight.
Okay.
Kuna weight, kuna body fat, kuna visceral fat, kuna bone mass. And what makes a lot of people give up is they only stick to weight. Watu kwa tu wame stick to weight. Mimi nataka ku lose weight, nataka ku lose weight. Sometimes ni Unataka kumaliza tumbo, lakini tumbo bado unataka ku lose weight. So if people are able to invest in hii kitu ka smart scale, ni kama $28. $28 ni pesa ngapi Kenya?
$28 ni kama 3000.
Ni kama 2000, yeah. So 2000 Kenyan bob Eh?
3000. 3000, 3000.
3000, yeah. So
Kuna pesa yangu eh.
So ukinini, so ukifanya hivyo, so ukinunua hiyo smart scale, ukiwa nyumbani umeikanyaga, then you can look at things like body fat, useme hata kama, because January kuna mtu, wacha nikupe scenario, January kuna mtu ameanza weight loss journey, ame lose 1 pound, lakini ako na mashini yenye inaangalia weight peke yake, but ali lose 8% body fat, but February ali quit because ali lose 1 pound. Don't you think angejua body fat yake?
Oh, hello, hello. Oh, sauti imeenda, bro. Oh, sauti imeenda.
Unanisikia?
Oh, yeah, you're back. You're back now.
Okay, so unapata if this person lost 8% body fat, but alikuwa na hiyo mashini ya kuangalia body fat, they would be in a much more better position to keep going in February than hii weight yenye wali lose January peke yake and they only had. So something really crucial I would recommend and advise people to do ni ku invest in mashini, invest in scale yenye inaangalia not just weight but things like body fat na things like visceral fat. Visceral fat ni mafuta za organs, arteries, veins na heart. Yeah.
Haya, kuna mtu anauliza hapa hivi, isn't there a magic pill for losing weight?
For losing weight. Sasa ukisema magic pill, what do you magic pill ni kusema aje? Yani kitu ya ku lose weight haraka?
Yeah. Yani umeze katembe hivi na upoteze weight yote.
Well, as much as ninaweza taka kusema iko, ni hakuna, ni lazima ukuwe na habits. Hata intermittent fasting ni habit. Yeah, hata intermittent fasting ni habit. And before uchukue pill uweke kwa mdomo, and because I don't want to lie, before uchukue pill uiweke kwa mdomo, you do not know what is inside of this pill. Niko na best yangu hapa sana hapa US, ako Kansas. Mama yake aliuliwa na weight loss na diet pills. Yeah, so I want that smart scale. Yeah, Liz, anzia smart scale. Yeah, anzia smart scale. Ukinunua smart scale, then you can be able to give yourself motisha na motivation, because sio weight peke yake when you're losing weight. Na saa ingine metabolism imepungua, saa ingine metabolism imepungua, so it is better off sometimes to compare on things like, I maintained this week but my body fat has gone down 2%. So Liz, nunua smart scale tafadhali. Hiyo itakusaidia sana.
Kutoka Amazon.
Yeah, kutoka Amazon. Yeah, Amazon ama eBay, inaitwa smart scale. In Kenya iko, US najua ni around $28. Kenya sijui kama kuna price difference, but smart scale is a very good thing. Coach Arnold ana advice kila mtu January mwenye ako kwa weight loss journey, they need to focus on more things than just weight. Yeah, absolutely.
Haya, tunaona unspecified amerudi akasema, coach, study shows that our body composition is 80% what we eat, 20% gymming. Sijui ni wangapi hapa wanaendanga gym.
Ama kufanya tu mazoezi mazoezi, and it boils down to what you're putting in your mouth. Also, I believe one have to go on a calorie deficit in order to lose some kilos. If you consume more than you burn, then the weight will increase. Your thoughts, coach?
Okay. I am specified, ninampenda sana. Eh?
Yeah, she's a very good person, friend from Kenya, na pia ni mtu anajua ako kwa hii mambo ya coaching pia, life coaching.
Yeah, I am specified. I am specified ako on top. So I think nimeona Nancy hapa ameuliza mambo ya smart scale before her. So I will say it ku represent hao wengine pia juu naona tuko wengi hapa, we are more than 15 people. So deficit kwanza ni nini? Calorie deficit. Calorie deficit ni kuweza ku burn more than what una consume. What I am specified amesema. So nitapeana like so kama WHO, World Health Organization, ile kukiwa na njaa mahali, they go and give people food and they are in charge and they work with things like Red Cross. So wako in charge ya kumake a lot of healthy decisions za dunia. So World Health Organization walitoa study wakasema ku lose weight una need anywhere between 1200 na 1700 calories depending on the person. So ukiburn, so kuenda gym, so sometimes unasikia mtu ameenda gym ameburn 500 calories, but sio gym ilifanya u lose weight, ni gym ilifanya uburn more than what you burn throughout the entire day. Watu kula salad kwa nini? Because salad iko na fewer calories. So ukiend up umekula salad na uend up umeenda gym, you end up you've eaten less and you've burned more. Si ati saa ingine tuko na hii notion ati kuna magic gym. Unajua watu hufikiria hivyo, kuna magic gym. Watu hufikiria sana ati wacha niende gym, ni January, gym membership. January gym zinakwanga zimejaa. Hata sahii time ya COVID nilienda gym yangu juzi, the other day, boss, almost 5 p.m., you could barely work out. So watu hujaa gym because watu wanafikiria kuna magic, hii magic pill yenye mtu anasema isn't there magic pill gym. Watu huenda gym magic pill, lakini gym ni unaenda kuburn. So ukiburn na ukule salad, una consume less na una burn more. So the art of consuming less than what you burn ndio inaitwa caloric deficit kenye I am specified amesema. So eating this 2 to 3 hours, okay, eating this 2 to 3 hours helps. Eating this 2 to 3 hours helps ku keep metabolism running na inakusaidia kumeet hii caloric deficit, because uki under eat pia chakula ita store. Ukikula less than una suppose kukula, chakula ina store. Ukikula more, chakula ina store. Yani ni Mungu vile alitutengeneza. Yeah, so caloric deficit is that concept ya kuweza kuburn more whether you're working out or you're not. But if you focus on protein, itakusaidia kubuild muscle, itakusaidia kudrop body fat. Ukikula every few hours, few blocks, itakusaidia in fact, mwenye alikuwa ameuliza before I am specified kama kuna magic pill, ni eating small amounts of protein every 2 to 3 hours, na at least kukula 3 to 4 hours before bed. Kama utaenda sana 2 hours. Shida ingine ni hiyo, tunakulanga straight bed. Umetoka job 3 to 11, umekula 11, 12 umelala.
Unafaa ukae how many hours before ulale?
At least 2 hours, 2 hours, 3. Yeah, at least.
Wow. Mpenzi msikilizaji, hebu tuambie bana, ukikula chakula wewe unalalanga saa ngapi? Unakula kama umeingia kitanda. Kai, leo nasikia kulala. Hiyo ndo watu husema, nasikia kulala. Nasikia cha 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 bed.
Bed.
Eh? So mpenzi mtazamaji, wewe tuambie hapa hivi, ukishakula una taking how long before you get asleep? Yeah? Before you jump to that bed.
How long do you take? Because we've never been taught these things, by the way. Hizi vitu hatujafunzwa na ni makosa because tusipojua even watoto wetu wataishi vile tulikuwa tunaishi, and it's not a good thing. Ama namna gani, Coach Arnold? Yeah, let me big up some friends wameingia hapa ndani.
Na ndio hivyo si
Sijui mbona kuna hiyo static sound. Sijui inatoka wapi. Yeah, but I'm seeing a lot of people watching. James Sander, mambo vipi my friend? Ray Olsen ana watch. Mumbi Kinywa, mambo vipi? Karibu sana ladies and gentlemen. You can keep your leta comment yako hapa hivi. What do you do? What do you do to live a healthy life? Ku keep your body weight ikae sawa sawa. What do you do? What do you do? Tuambie, what do you do? Alafu bro, ukituambia unakula protein, hebu tuambie in Kenyan food, what is protein? What gives protein in Kenyan food? Because tumezoea ugali na sukuma.
Sasa okay, na ndio nilikuwa nasema how do you lose weight, kama vile tuliita title, how do you lose weight and not gain it back. So nimesema maarifa, eh?
Yeah.
Wakenya, ule mwenye anatafuta magic pill answer. Hii echo unasikia nikiongea?
Sisikii echo but nasikia static. Yani inakuja ikikwama kwama tek tek tek.
Yeah, inakuja ikikwama kwama. Oh, okay. I just thought it was happening on my side.
Yeah. Yeah. I don't know what happened today. Maybe we'll try to fix that next time.
Okay, tutafanya nini, lakini bora kuna conversation. That is the most important thing.
Yeah.
So kama vile nasema, Wakenya nikiangalia in a nutshell ile kitu, most of the times tunafanya vitu because hatu understand maarifa.
Yeah.
Hebu uliza Mkenya yoyote, first thing anafikirianga ukitaka ku lose weight, first thing unafikirianga nini?
Kutokula.
Watu tu wa nini, watu tu wasema wanafikiria, yeah. Ukitaka ku lose weight, first thing unafikiria nini? Believe me, hautaona less than 5 people wa comment. Mtu wa kwanza atasema usikule carbs. Okay? Lakini carbs sio enemy, but it is the type of carbs we are eating. Jana nikifanya live ya nutrition nilikuwa nasema tunafaa kubadilisha notion ya kuongea, because difference ya mchele ya white na mchele ya brown ni fiber imetolewa.
Yeah.
Hakuna fiber. Na fiber ndio hufanya tuende choo.
So kwa mchele gani ndio hakuna fiber? Kwa mchele ya fiber ndio hakuna, mchele ya white ndio hakuna fiber.
Mchele ya white hakuna fiber. Mchele ya white ni mchele ya brown. But hiyo part ya juu ya brown unakuanga umeona ni fiber lakini imetolewa.
Yeah. So una advise watu wakule mchele gani?
Yeah, so
Kama
mi na advice watu ule ako serious afanye brown rice.
yeah. Hii ni ukitaka ku lose weight ama anytime you want to eat rice you have to eat the brown rice.
Yeah, ule ako serious. Anytime, anytime ni ukule brown rice. So ukikula brown rice, brown rice inakusaidia na fiber, fiber inakusaidia na digestion. Digestion inakusaidia na mashini metabolism. So carbohydrates sio mbaya, lakini tunafikirianga carbohydrates ni mbaya kwa nini? Because si ukula ugali, mchele na chapati. Mi huziita UCM.
Yeah.
Ugali, mchele, chapati ndio staple food, eh?
Yeah.
Tuned in from Kuwait. Thanks, thanks Pete, thanks Pete.
Yeah.
Brother yangu anaitwa Pete. So mchele, ugali, mchele na chapati, hiyo ndio problem, eh? So hiyo ndio problem. Alafu tunafikiria first thing ku lose weight ni lazima tukate carbs, lakini ni zile carbs zenye si kula, eh? Liza anakulanga ka ugali alafu kulala pap, unaona sasa blunder hapo.
Blunder number one.
Blunder, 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 blunder. Jen, mambo. So ugali mchele, tuseme ugali mchele na chapati. So tukikula ugali mchele na chapati, sasa tunafikiria ni lazima tufikirie, lazima tukate carbs. But the only reason we think about cutting down carbs, the only reason we think about cutting down carbs ni because we eat the wrong carbs. Carbohydrates sio mbaya. Okay, carbohydrates sio mbaya, lakini because tumezoea kukula ugali, mchele na chapati, then sasa inakuwa noma because zinafanyanga watu wa gain weight. But why? Hazina vitu kama fiber. Ndio hebu mtu yote anajaribu ku lose weight ajaribu hii homework, bala kusema leo dinner nakula ugali, jaribu ama leo dinner nakula mchele, jaribu kusema leo nakula hiyo kitu ya white enye hainanga fiber na itafanya nikuwe bloated, nikuwe constipated na ndaenda choo like in the next 3 days. Hautaikula.
We.
Fikiria tu hivyo. Hebu ambie hivyo mtu anapenda mchele, bala aseme mi napenda mchele, sema mimi nataka kukula hiyo kitu ya white enye inanga fiber, itafanya nisikie niko bloated, niko constipated na probably sitaenda choo in the next 3 days. Hebu communicate hivyo, change tu hiyo jina mchele, we communicate, utransfer, useme hivyo. Utransfer useme hivyo. Ukitransfer useme hivyo, utransfer useme hivyo, communication yako na kula hizo vitu zenye unakula, perspective yako itabadilika. So most of the times tunakula hizi vitu ni because hatu understand. So watu wanafaa kuunderstand chakula inafanya nini. Carbohydrates ni za kuboost metabolism, na zile zenye ni za white, tukiingia diet tukizikata haimaanishi sasa carbohydrates zote ni mbaya. Because hiyo sasa, hiyo ndio mistake pia si hufanya. Tumetoka kwa zile zenye si kula because ya dini na utamaduni na desturi, eh? Lakini sasa tumesema tunaingia diet starting January 1st.
Bro, sauti imepotea.
Yeah. Nimerudi, unasikia?
Yeah, nakusikia.
Yeah, so tumetoka utamaduni. So kama tumetoka utamaduni, sasa tuna believe juu tumetoka utamaduni from ile time ya from sasa tumeacha kukula ugali, mchele na chapati. Sasa carbohydrates zote ni mbaya, zote. Na hapo ndio sio fanya mistake. So watu wanafaa kuunderstand kupata results kwa mwili lazima kuwe na balance, sio salad. Lazima kukuwe na balance, lazima kukuwe na carbohydrates juu mashini rrrr, mashini mbio. Carbohydrates zosaidia kuboost mashini mbio. Nayo protein, sikia watu husema daktari alisema protein, protein, si wewe husema protein, wacha nikule chicken, nini protein. Watu wanakula nyama choma wanaita protein, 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 protein. So protein inakusaidianga kudrop body fat. So ka uko na kitambi, aita Mkenya anakunywa chai na sweet potato breakfast ni healthy, lakini haiwezi msaidia kutoa kitambi. Unaona? Mkenya mwenye anasema, na mimi hukutana nao wengi sana. Unaona sasa nakula ndoma na ngwashe na chai.
Nakula ndio maana ngwashe.
Hiyo haiwezi kusaidia kutoa tumbo because ngwashe ni carbohydrate mzuri ya kuboost metabolism. Lakini protein hutoa body fat. Protein ya kutoa hiyo kitambi iko wapi? Hata wewe unaweza kuwa coach sahi.
Yeah. After hii nimekuwa coach sasa bwana.
Unaona? Unaona sasa wewe ni coach because ukiuliza mtu hivyo balance Balance ndio upatia mtu results. So kuna lady moja aliuliza magic pill. Magic pill pia ni balance. Magic pill ni tuache ku focus on kukuwa healthy, tuanze kufocus on kukuwa nutritious.
Yeah, huh. So hebu niulize a good breakfast. Hebu ambie watu a good breakfast, alafu a good lunch, alafu a good dinner ni gani? What can be on that plate?
Sasa breakfast healthy inaweza kuwa kama oatmeal. Watu wengi in fact hukula kitu kama oatmeal. Lakini hiyo ni healthy carb na oatmeal ni healthy, sio nutritious. So carbohydrates ni ya metabolism.
Alafu
So oatmeal, let's say two or three eggs. Lakini ukikula two or three eggs, part ya yellow ya mayai ndio ukule. So out of hizo mayai tatu, hiyo mayai moja, hiyo part ya yellow,
Yeah. The yolk.
Mkenya ataniuliza sasa nitafanya nini, niitupe hiyo? Sasa hiyo ni yako. Sasa hiyo ni story yako. Hiyo ni story yako. Weka utatupa ama utafanya ama utapatia paka ama utapatia mbwa ama utapatia, hiyo sasa ni yako. Lakini 3 eggs, mayai moja ina 6 grams of protein. So at least ukikula tatu umekula 18. Lakini ukikula oatmeal peke yake na unataka ku lose weight na protein utoa body fat, oatmeal iko na kaa 2 grams of protein. 2 grams of protein, mtu ako 200 pounds, 2 grams of protein kwa oatmeal haikupeleki mahali. So ni healthy lakini haitakufikisha mahali unataka kufika. So healthy breakfast ni a good option ya healthy carb ka sweet potato enye watu husema na chai, ama oatmeal ni carbohydrate, ama tuseme slice moja ya whole wheat bread, slice mbili, sioni difference. Kumbuka na my friend alisema mambo ya deficit, so bado unajaribu kukula less na unajaribu kuburn more ukiamka uende job ama uende shughuli. So slice moja ya mkate unaweza ipaka peanut butter. Blue Band nayo ni too much unnecessary fats. So ukitaka healthy fat kwa mwili unataka peanut butter. Yeah, jam nayo ni too much sugar. America sijui jam inaitwaje, but jam ni too much sugars unnecessary. Sasa huyu ni mtu ako serious, ameniambia, "Coach, nataka healthy breakfast, ni I incorporate healthy carb, ni incorporate ka protein na I incorporate labda ka kuna healthy fats anaweza incorporate peanut butter." Haya, sasa juu umeniuliza hiyo swali, huyu mtu anaamka saa ngapi? Tuseme ni wewe unaamka saa ngapi? 7.
Seven, uh-huh.
So ukiamka, kama unaamka 7, kazini lazima ukuwe 9. Around 10 unabeba protein snack ya kuenda job. So 10 na unataka ku lose weight, usikule fruits because, ama ukikula fruits ukule fruits na protein. Naona?
Yeah.
Ukule fruits na protein because hatukufanyi vitu healthy, tunafanya sasa vitu zenye zina make sense. So ukikula fruits bado unakula carbs, na carbs ni za mashini, tunataka protein ya kutoa body fat. So hata ukikula tu grapes, unakula grapes na ka yogurt, ndio yogurt ni protein iende icheze na body fat. Alafu lunch ukule healthy lunch. Mtu mwenye ako serious ninaweza mwambia anaweza kula sweet potato, brown rice, healthy carb lunch na ikule na veggies of choice, healthy option, spinach, skuma, zile vitu tu si kula home, cabbage na kanyama. Chicken breast ndio the leanest, one of the leanest sources of protein, chicken breast. Kama sio chicken breast, Wakenya wanapenda miguu za kuku na vitu kama hizo pia sio mbaya, bora tu utoe ngozi ndio utoe hiyo an extra extra fat. Alafu usnack tena saa 9. Ile chai tulikuwa tunaitwa, wewe sijui kama ulikuwa unaitwa ukiwa mdogo, mimi nilikuwa naitwa nioge. We kuja uoge na chai ya saa 10. Unacheza huko mumeride mamringari, hizo memories za watu wakiwa watoto wazilete sasa kwa nutrition.
So, yeah.
Ikifika saa 10 unakula protein snack ndio umeet protein throughout the day, ndio ikusaidie kudrop body fat.
Yeah.
Mkenya wa kawaida atakwambia nilienda kazini, nikaenda kazini saa 5 nikakula mandizi, saa 10 nikakula sijui nini ingine, sijui mbosho, sijui nini. So protein, because sasa tunaelewa protein inatoa body fat. Alafu dinner sasa unaweza fanya protein veggies, you see ati hujakula carbohydrates lunch, na ukifanya hivi uta lose weight.
Yeah.
Yeah.
Haya, kuna Mombi Kinywa. By the way, ukitaka comment yako ya pia hapa hivi lazima uone kwa YouTube. Go to YouTube because I have not, I need to do a setup where my Facebook page, I mean Facebook profile can give the comments. But ukitaka comment yako tusome hapa hivi vizuri, uende kwa YouTube, uotie kwa YouTube. Hapo ndio utatupata loud and clear. Mombi Kinywa anasema, "Coach, talk about the sugar in the honey." Unajua?
The sugar in the honey.
Yeah. Sukari iliyo ndani ya asali ya.
So sugar, sasa ile sukari iko kwa asali
Yeah.
haiko enough kuku affect kama kuna balance. Unajua ile sukari yenye iko kwa asali
Yeah.
haiko enough kuku nini. Unajua watu wana bad habits. Kama unaweza pata, sisemi Rose Kinywa anakunywanga chai na asali peke yake, but unaweza pata mtu ako na imbalance, tuseme labda anakunywa chai na asali peke yake breakfast,
Yeah. Yeah. Yeah.
chai na asali peke yake breakfast, chai sukari ametumia kama lakini ndio nakuuliza, sinakwambia we Gerriey ushakuwa coach sasa, protein ya kutoa body fat iko wapi?
Yeah.
Yeah, protein ya kutoa body fat iko wapi?
Nataka mtu atusaidie kujibu hiyo swali. Protein ya kutoa body fat iko wapi? Mombi, protein ya kutoa body fat iko wapi? Nataka
Iko wapi? Iko wapi kwa chai na asali?
Haya. What about wenye wanataka ku gain weight kiasi na wa maintain? Mimi unajua mimi niko kwa wale wa 1 GB, 1 GB, njia nyembamba iendayo mbinguni.
Sasa wewe ni 1 GB. So watu sasa wako gain weight.
Mimi ni 1 GB bwana.
Sasa Gerriey, mimi nitakuguess kitu tu hapa, nitakufanya free wellness Coach Arnold evaluation.
Yeah.
Watu 1 GB wengi hawana appetite, hawapendi kukula, si ndio?
We, mbona unasema ukweli bana?
Gerriey, wewe uko na appetite? Niambie tu ukweli, uko na appetite ya kukula?
Unataka kusema tuko na minyoo kwa tumbo ama ni nini?
Eric Omondi hata ni appetite anafosiwa because sasa amepata, amefunga jiko, sasa anapikiwa pikiwa, ndio maana siku hizi ndio maana anatuflexia.
Yeah. Ameingia kwa misuli. Yeah. So jibu Pretty Njoo first.
Lakini watu wengi,
Wa ku gain weight na wa maintain.
yeah, so watu wengi wa kugain weight ni because hawana appetite.
Yeah.
So they don't eat. Na kukonda ni the same malnutrition problem kama kugain weight.
Yeah.
So utapata mtu mdogo akikula enough ata develop unajua uko na muscle hata without working out.
Yeah.
Hawa watu wote 1 GB wako na muscle without working out.
Yeah.
Lakini ile muscle yenye wako nayo ni kidogo because hawana appetite. So if they incorporate protein, if they incorporate healthy carbs and vitu kama hizo, watagain weight, lakini because hawana habits za kukula, then bado wanabaki 1 GB.
Yeah. Kuna Geoffrey Alemba Kenyan.
Yeah, na kukula.
Yeah. Anasema eggs are a great source of protein and by the way, America wanasemanga protein and contains both water and fat soluble vitamins that help keep the hunger pangs at bay and build lean muscle. Alafu Esther Cornelius akasema, "I asked about honey because some people argue that honey is harmless.
Yes.
Is honey harmless? And they can use it all the day."
Well, honey, they can use lots of honey all day.
Yeah.
So too much of everything ni mbaya. Hata too much of protein itafanya ustore body fat. So hiyo ni kitu ninaita misconception, ni rumor.
Yeah.
Yeah.
Hiyo ni hearsay. It's neither here nor there.
Hiyo, yeah, hiyo ni siasa. Hiyo ni siasa, but too much of anything sio mzuri.
Yeah.
Too much of protein ile naongea sio mzuri.
Yeah.
Of course too much sio of carbohydrates sio mzuri. So honey ni harmless, ni story. Hiyo ni story tu.
Yeah. Is it because it's a natural, not natural sugar?
Natural hakuna, oh, well, natural sugar ni mzuri, but unakumbuka ile story tuliongea tukianza?
Yeah, insulin, yeah.
Haijalishi iko natural aje, ule mwenye hajasikia live atarudi baadaye asikize tulikuwa tunaongea juu ya blood sugar level.
Yeah.
So ule anakunywa honey all day, ule anakunywa honey all day, blood sugar level ina spike, insulin inapanda, haizi lose weight.
Yeah, ladies and Yeah.
Yeah.
Yeah. Yeah, ladies and gentlemen, ukitaka kuwatch hii show tena itakuwa available on YouTube. Just go to Gerriey Wainaina. Subscribe pale. We'll be bringing a lot of shows. I'm telling you, real life situations, because we need that. We need to learn because knowledge is power. Knowledge is power. Knowledge is good. Yeah, kuna watu tumekuwa tukifanya vitu tu kulingana kwa sababu tulipata zikifanywa, but you don't know why you're doing them. But now we're coming to decipher all these things that we've been doing, healthy living standards na vitu kama hizo, so that tuishi maisha poa, longevity in life. And as we praise God, we need to learn something. Yeah. So,
Ndio, yeah. Zile vitu wa Kenya mi husikia nikicoach. Juzi niliambiwa I need to lose my stomach only. Nataka kulose hapa nyuma ya mkono, but hapa mbele ya mkono nataka ikae tu vile iko sawa. Oh man.
Mtu anataka lose hapa.
Zile vitu gani mi husikia mi na
Yeah. Okay. Share about some exercise during COVID.
zile vitu mi husikia, man.
Bro, kuna mtu anataka kujua asubuhi ukiamka saa 8 unafaa ufanye tu exercise tu gani? Hebu tuambie exercise yenye unafaa ufanye.
Jumping jacks. Jumping jacks ni mzuri. Kitu yoyote itapeleka heart rate juu ni sawa, but huyu Esther ameuliza, share about home exercises during the COVID-19 when gyms are not open.
Yeah.
Ni heart rate tu, heart rate iende juu. And
Yeah.
me myself ninafanyanga, Esther, kama uko juu join nini asubuhi tuki, I mean, when we started this live niliongea juu ya body transformation challenges. So myself niko na body transformation challenges za kuonyesha watu ni nini exactly kufanya, and we do things like kama unachukua notes tuandike mountain climbers. Kuna vitu zinaitwa mountain climbers. If you don't know what mountain climbers are, you can check on YouTube.
Yeah.
Ukienda kusubscribe kwa show ya Gerriey, utafute usearch pia mountain climbers. So mountain climbers ni something good.
Yeah.
Kuna burpees, kuna jumping jacks.
Yeah.
Okay, so about 2 minutes of each. A 10-minute workout kama unataka ku lose weight from nyumbani. Unajua nyumbani pia kunanga motivation mingi hivyo. So something small to keep your heart rate up, but most important thing ni diet, most important thing ni nutrition kama unataka ku lose weight. Esther Cornelius.
Sijui goal yako ni gani, to be precise 100%, but most important thing, if you want to lose weight, 10 15 minutes imekutosha. Unaweza fanya hata two rounds, na ukifanya two rounds ya a 10 minute exercise, jumping jacks, nimesema burpees, kuna mountain climbers, kuna zile zinaitwa scissor kicks. Unaweza fanya kitu inaitwa wall sit, ukalie kiti kwa hewa. Unaweza fanya, unaweza
Alafu niko na swali. Maybe there is somebody, especially in lifestyle in America, watu wanachapa masaa sana. Anachapa, anatoka hii job, anaingia hii job, hakuna time ya jumping jacks na hakuna time ya nini. Hakuna time. Alafu Wakenya wameogopa baridi. Mkenya hawezi enda kufanya walk hizi hapa nje. What can they do in the small space, like in the house? Small space. What are the things they can do in the small space? And
Ya nyumbani ndio nasema jumping jacks. If you can combine jumping jacks unaweza fanya anywhere.
Hii ni ile unaifanya hivi alafu unaruka hivi, si ndio? Ambia watu because watu wajua, watu kutoka shadha wengine hapo hawajui ni gani.
Yeah, jumping jacks ni ile inakaa hivi kama star. Yeah, so unaweza fanya jumping jacks, unaweza fanya high knees. High knees inasaidianga kutarget tumbo. High knees, high knees, high knees. Unainua miguu, unainua miguu, pa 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 pa, unainua miguu. Mountain climbers pia inakusaidianga ku mountain climbers inakusaidia ku focus on core, eh? Yeah, alafu kuna moja tricky inaitwa burpees. Hizo hiyo, that one does not care how fit you are. So burpees zinakukilingi tu yani.
Yeah, it kills you, it kills you.
Yeah, burpees inakujanga, inakumada, inakufanya hizi vitu zote. Gary, nimekumbuka kitu na naweza taka kushare, itasaidia watu sana. Ladies, you cannot lose body, hawezi lose mikono peke yake, thighs zibaki na huku nyuma kubaki. Gary,
Sitting allowance. Wanataka kwingine kote kuishe, but sitting allowance ikuwe na great future behind.
Gary, Gary, nakwambia tukimaliza hii call na you need usaidizi wako because I think nitakuwa depressed. So
Toboa, toboa, toboa bro.
the way mwili imetengenezwa, kama uko na, because mi upata ladies wananiambia, "Coach, mimi sitaki ku lose, I don't want to lose my butt," ama "I don't want to lose my arms," ama huku kwingine niko sawa, nataka tu ni lose thighs zangu hapa kidogo. Si nimekuambia niliambiwa I want to lose here but hapa iko sawa. Eh? So the way the body is structured, mwili iko structured mali ukiipatia good nutrition na exercise, itaenda ilose mafuta mali iko. So if you want to maintain your butt na utafanya surgery na Dr. Miami, ni lose, mi husema kama kuna mafuta kwa butt itaenda, but rather lose a fatty butt and build a muscle butt. So uki lose weight, fatty butt ikionekana ni kama inapotea, fanya squats kidogo ushikane. Kama unataka kulose mikono peke yake, ukikula healthy na una workout ndio ufocus on. Kuna ile, sijui kama ushaenda gym Gary, kuna machine, kuna kamba ingine watu wanashikilianga hivi na mikono mbili alafu wana race nayo hivi. Very good, very good equipment ya mikono, lakini ni ya kulose mikono ukikula vizuri, sio ati ya kulose mikono na miujiza ya Mwenyezi Mungu. Yeah. Ndio hivyo, ndio hivyo. So huwezi lose weight pande moja.
Yeah, kuna msee anauliza hapa, my 5'3", I think anasema I'm 5'3", how much should I weigh?
How much should I weigh?
Yeah.
Don't go with your weight, go with your look. Unakaaje kwa mirror? Yeah. Pete, uko 5'3", you weigh 5'3". How do you look in the mirror when you look at yourself? And keep losing weight mpaka uone kitu enye iko appealing. Yeah, because mimi siko chini watu based off BMI.
Yeah.
Unajua watu husema BMI, according to BMI yangu nafaa kuwa hivi, according to BMI yangu nafaa kuwa vile. But the whole secret sio BMI, the whole secret ni enda na vile unaona unakaa kwa mirror. Kama unatafuta six pack, kama hujafika six pack na uko 170 pounds, endelea kutoa mpaka ufike weight ya six pack. Yeah.
Wow, Esther Cornelius anasema thank you coach for answering my home exercise very well, very well.
Ndio hivyo.
Kumbuka ukitaka kuwatch poa unaenda kwa YouTube, subscribe to Gerriey Wainaina na utakuwa una watch pale, hata you don't have to hold your phone anymore.
Yeah,
Just put it on your TV. Na utakuwa una watch very fast because it's important to know this information because itaku help sana.
ni important.
A lot of people are joining in.
Yes.
My friend Terry Gobanga, thank you so much. Welcome. Asante sana. We need to host you one of these fine days in our show. We need to host you. I know you're also a life coach, and we need to really, really host you in one of these shows. Tafadhali tuongee kwa nyuma ya green tent ama namna gani?
Nyuma ya tent, eh?
Ya nyuma ya tent. Haya, white carbs are tasty. Zile za mayai zenye tuliulizwa kama tutupe ama tusitupe.
Sasa white carbs, Gerriey, ni kama mchele ya white. Hizo ndio white carbs.
Yeah. Okay.
Yeah, white carbs ni tasty, lakini ni tasty na hivi ndio mi husema Liz, eh? Wacha niambie Liz kitu moja, Gerriey, eh?
Yeah.
Liz, rather ufike, unajua reason watu wafikangi goals, nilisema tukianza, ni BS mingi.
Yeah. Yeah.
Tunataka outcome but tunataka ku BS na process.
Yeah.
Okay, so Liz, kenye ninaweza ku advise ufanye ni focus, ufike ile goal destination yenye unataka kufika, ya ni sacrifice.
Yeah.
Hata kama una watoto ni lazima usacrifice ndio uende job ndio walipie fees. So at the end of the day, unaona narudi back to my guy, for things to change you have to change. Sasa Liz, swali ni labda sio wewe, I don't want to attack you, but at the end of the day is asking the person or asking the individual who wants to get results but keeps talking about bia kidogo, pombe kidogo, nyama kidogo.
Yeah. Yeah.
At the end of the day, do you want to change ama ni kelele tu unataka kutupigia?
Yeah.
Eh? Do you want to get better? Moderation ni sawa, lakini si fika destination kwanza. Ukifika destination kwanza, unaweza rudi uonjeonje white carbs tasty, lakini metabolism tayari imelala, weight uko nayo mingi na bado unataka kukuwa na tasty white carbs.
Haya.
So sometimes ni sacrifice kidogo, once in a while sio mbaya, but commitment, ukiwa committed uanze kufika mali unataka kufika, then unaweza rudi kuonjaonja.
Yeah.
Yeah.
Haya, Selina Mso, my friend, anasema good show, good information, information is power, thanks. Naye Esther Cornelius anasema BMI America. Eh? BMI America, kila mtu.
Yeah, BMI America kila mtu ni obese. Yeah, so vile nimesema Esther, mimi siendangi na BMI, mi huenda based off body fat. Nimeongea juu ya kununua smart scale. So smart scale itakwambia body fat. Mimi kama coach miaka 8 sasa, hakuna mtu nishamwangalia hivi nikamwambia BMI yako A, B, C and D, but mi huangalia hivi nasema mi huenda na hata sio weight sana, mi huenda na body fat na visceral fat.
Yeah.
And Esther, BMI, I mean body fat 0 to 29% is healthy.
Yeah.
Watazamaji pia wakinunua smart scale ama wakienda doctor physical waulize. So if you have a pen, write somewhere down. Body fat 0 to 29 ni healthy, 29 to 39 ni overweight, 39%. 39% kuendelea, ukishagonga 40 uko obese. So enda na body fat na uende na kitu inaitwa visceral fat. Visceral fat ni mafuta kwa mishipa ya mwili, arteries, veins na heart. So yeah, Esther, that is the only thing ninaweza ongeza hapo, but it is true, America BMI, but ukienda na BMI utakuwa frustrated sana. Rather go with body fat ama visceral fat. Hope hiyo itakusaidia, Miss Coleni, Esther.
Aya, Peter Maura anasema thanks Gary and coach for answering my quiz. Shoni very very informative. Yeah, information ndio tunataka kupeana tu hapa. Hapa. Na thank you for watching from YouTube. Huyu jamaa ana watch kutoka kwa YouTube, pia mwingine ana watch kutoka kwa YouTube anaitwa Esther Cornelius. Anasema, what does sleep have to do with weight?
What?
Unalala sana, unalala sana, unalala sana. I was told that sleeping less or a lot can cause weight gain. Tuambie hapo, bro.
Kulala, well, kulala ni kurecover, okay? Na kuna mtu wa kwanza aliongea intermittent fasting. The truth and the real ideal matter ni you fast when you sleep. So kama umelala una fast. Ukilala 8 hours ukuli 8 hours. Na kama unakulanga usiku, kama umelala within your 8 hours, hiyo ni tabia mbaya. So na ni kama hiyo tweaking imeisha kidogo. That's awesome.
Yeah, imeisha. Imeisha sasa ni clear kabisa.
Yeah. So Esther, what ninaweza kuambia ni hakuna sleeping too much. Sleeping too much sio mzuri pia. Makes you not productive, it makes you lazy. Ukilala sana unasikianga umechoka, uko tired tired. Kama umechoka huwezi kuwa active. Yeah. Winners wake up early. Mi naamka 4 a.m., I'm up 4:30, nimeamka 5. Sometimes weekend labda 8 kidogo ni kitanda, lakini unless niko mgonjwa, God forbid, sikai kwa kitanda sana. So if you want to live a healthy lifestyle, pia unaamka mapema, you get things done.
Yeah. They say the early bird catches.
Catches the worm. Ndio hivyo sasa.
Yeah.
Gary, wewe ni coach. Wewe after hii
But also the late worm is never caught by the early bird. Mimi ni late bird because when I came to America I realized we don't have that schedule. Ile Kenya wanajuanga ni job ni kuanzia 5 asubuhi mpaka 6 jioni. So but hapa tuna operate on 24 hours schedule. Like mwingine anafanyanga job kuanzia saa 6 za usiku mpaka saa 2 asubuhi. So programs are so different. So mtu anaweza kuwa amelala 5 because alifanya job last night. So everybody has their own schedule, but you have to work with what works with you.
Rest.
Ama namna gani? Haya, kuna Benitez my friend anasema, hey, hey, hey. Nilidhani kilo inatoka kwa bones.
Ati kilo inatoka wapi? Kwa bones?
Kwa bones.
Kilo toki kwa bones ni story. Like I said morning nikiongea juu ya mental growth na mental development, mi husema binadamu, and this is not attacking mwenye amesema mambo ya bones, but we are more likely and more tend to say things into our lives ndio tujipige. Unajua inaitwa kujipiga roho pasi. Unajipiga hivi roho pasi ndio usikie vizuri. So una blame bones, una blame economy, una blame COVID, una blame unasema self pity kwetu, genetics. But if you want to do it, It is definitely doable.
Yeah.
Inafanyika vibaya sana. So bones ni story. Yeah, bones ni siasa, propaganda.
Wow. Yeah. So, ladies and gentlemen, let me hear your last thoughts before we conclude the show. Thank you so much for watching. Please, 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 if you're here, do two things. Share and then go to my YouTube. Watch it on YouTube and subscribe so that when we have a show, please click that bell ndio tukihave next show unakuwa na notification ya kwamba Gerriey Wainaina is live. Yeah?
Yeah.
Ama namna gani? Aha. So, bro, what is your parting shot now as we come to conclude the show?
What is my what? Hebu rudia hapo, sijakusikia.
Your parting shot. Your parting shot.
Munamaanisha nini?
Like, what is your advice, general advice now that we are intending to end this show at this point in time?
General advice ni first, kama mtu yote anataka usaidizi, anaweza ni DM, anaweza jaza link yangu kwa bio Instagram na Facebook.
Yeah.
Instagram yangu ni Arnold 254 feet, and what I really believe ni based off what we really talked today, how to lose weight na isirudi back, ni lifestyle change, eh?
Yeah. Yeah.
Lifestyle change na ku understand. Okay, we can do anything to lose weight, we can do anything to gain weight, but if you do not understand, inarudi.
Yeah.
Na hiyo ndio ilikuwa point yangu ya tukianza.
Yeah.
Kufanya ni sawa, kula salad na ulose 30 pounds ni sawa, kwenda gym una flex yanga is okay, but understanding, eh?
Yeah.
Understanding ya zile vitu zenye unafanya ndio problem. So make sure una understand, eh?
Yeah.
Aufanyi diet tu, make sure umeacha kukula carbohydrates January, una understand ni kwa nini unafanya hivyo.
To January.
Make sure unafanya intermittent fasting, unaelewa ni nini inafanya ufanye hizi vitu, then go ahead and do it.
Yeah. Yeah.
Otherwise tafuta kitu mpaka uelewe vile inafanya kazi, so you can practice it, so that if you lose the weight, you don't bring it back.
Yeah. So before we go, tuko Januari na watu in January. How do watu nakula cabbage peke yake na ugali bana? Yeah? Nyama watu walimaliza December, bro.
Nyama tulimaliza December. Nimeona kuna mtu amesema akulangi eggs. So in fact, if you go to my Facebook, if you log in into my Facebook, nimeona a few people wamesema, I think walikuwa watu wawili wamesema kulangi nyama.
Yeah. Yeah.
I just kupiga roho pasi. Liz, watu wanapenda kupiga roho pasi ndio tusikie vizuri.
Oh, ni James Stanley na Liz.
I'm big boned, I'm big boned. Niko na big bones, kwetu genetics. Hivyo ndio shosho yangu alikuwa, sasa pia mimi niko hivyo, na wewe sio shosho, na wewe sio guka.
Yeah.
Wachana na story ya shosho na guka. Gerriey ama vipi?
Very fast, very fast. Very fast.
Yeah, so ka ukulangi nyama, I just dropped a nice vegan option ya proteins. Kama ukulangi eggs kwa my Facebook, eh?
Yeah.
I shared this video, so you can always go and find me on Facebook, Arnold Kamau the second. Utapata slide hapo Liz, nimeona umesema ukulangi eggs, so nimeacha slide hapo moja noma sana ya protein options that are not as you have kudeal na vegan.
Yeah.
So as you have kudeal na eggs, ni more towards veggie side ama yeah, so ni hivyo bana.
Yeah. Wow. What a great show, bro. Thank you so much for coming. Thank you for accepting this call. I believe tumesaidia watu wengi and people can reach to you.
Yeah, of course.
Nimeweka Instagram yako hapa hivi, everybody can reach to you at any point.
Yeah, thank you.
You can continue with the conversation because sasa najua watu wamekujua sasa from my platform and it's a good thing. We'll contact you some other time. Sasa December watu unakula sana, tutakuita tena.
Yeah, watu waki misbehave. Lakini kila mwaka tunasaidia wafio. So meli haijajaa vile ilikuwa imejaa 5 years ago. Yeah, meli haijajaa hivyo, haijajaa. So we are doing something great. Yeah, Lea Wachira, thank you, thank you, thank you.
Thank you guys for watching. Thank you for tuning in, brothers and sisters. Tukutana next week, same time, same place. Kumbuka kugonga subscribe na kengele. Ding, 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 ding. Inaitwa Gerriey Wainaina Show. Alafu itakuwa ni safi sana. Tutakuwa tunakupata loud and clear. Yeah. Ni kusubscribe, tu kusubscribe, kusubscribe. Especially ukiwatch hii show, ukiwatch kwa YouTube itakuwa poa. Comment zako tutakuwa tunaweza kuzisoma hapa na tutakuwa tunapost kwa hii post. So I really want to thank you everybody for tuning in. So thank you so much. May God bless you. May God keep you. May God sustain you. Hata unapo lose your hair, your weight, kama una plan ku add some a little weight, may God keep you and bless you. Ano, ambia watu kwa bana.
Yeah. Watu wa na appreciate sana Gerriey. I want to thank you in person. I know me na wewe tume communicate for some time sasa. Sometimes, so I never thought of this day coming, lakini imefika. So asanti kwa mashabiki wote. Na by the time wananiona mimi na wewe tena, pia wewe utakuwa 1GB.
Yeah. Praise the Lord.
Amen. So thank you kila mtu kwa kunisikiza. Gerriey, what do you think? Do you think I dropped some hot nuggets?
Very powerful, very powerful, very powerful.
Yeah, asante. So I believe the same kwa kila mtu. So asante bana. So minda log out, peace out.
Yeah. Now, peace.
Asante. Yeah.
Wazi. Thank you guys. Kumbuka kugonga tu subscribe bana. Unagonga subscribe pale alafu inakuwa poa. Hiyo ndio kitu tunawika, hiyo ndio kitu tunawika. Gonga subscribe pale kwa my YouTube channel. Ona hii video kutoka kwa YouTube unaweka kwa TV yako. You don't need to touch your phone. Tulia pale. Tumejaribu bana. Hii si mchezo bana. Unaona TV ya Mkenya Marekani ama namna gani, eh? Na big up all my friends who have supported me. I'm telling you, singefika hapa kama si nyinyi wenyewe. Nyinyi ni waso, nyinyi ni watu wa power, wa power. Kidogo kidogo tutakuwa tunasonga, tutakuwa na mpaka tuna, unajua sasa tujafika, but tutakuwa tunapatia watu maswali na kakash nini na nini, but my friend, kama si nyinyi singekuwa hapa. Neema iwatoshe, neema iwatoshe. In January isikuwe in January, ikuwe kama December ama namna gani? Thank you so much for tuning in. God bless you. Remember, subscribe kwa Gerriey Wainaina, alafu utakuwa unapata hizi show kila siku. Cheers, God bless you.
Kenya Marekani.